Naam, mtazamaji wa Kipepeo Digital, kwa mara nyingine tena niko hapa katika shule ya Faith Embassy inayopatikana katika wilaya ya Kinondoni, jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli shule hii imefanya vizuri sana, na mimi kama mwandishi nimeweza kufika hapa kuzungumza na mkurugenzi wa shule hii, maono yake ni yapi, anafikiria nini, lakini vile vile nikazungumza na mwalimu wa shule, yeye ana kitu gani cha kukwambia wewe mzazi ambaye unanitazama. Moja kwa moja tumsikilize mkurugenzi alichokisema na ni vitu gani vya tofauti ambavyo vinapatikana katika shule hii hapa.
Jina naitwa Mchungaji Wilson Lueja Simba. Mimi ndio mwanzilishi wa hii shule ambayo tulianzisha mwaka 2019 mahali hapa. Ninaomba wazazi kuleta tu mahali hapa kwa sababu shule yetu iko katika sehemu nzuri. Tupo katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, kata ya Wazo, mtaa wa Kilimahewa. Karibuni sana. Tuna watoto wengi mahali hapa, tuna watoto kama 126 sasa hivi, na vile vile tuna uwezo kuchukua watoto mpaka 150 mahali hapa. Ninawakaribisha sana. Tuna michezo mingi, tuna chakula kizuri ambacho tunatoa kwa watoto na walimu walio bora zaidi mahali hapa hivi ilivyo. Kwa maendeleo mpaka sasa hivi tuna watoto 120 mahali hapa, kuanzia daycare, baby class, middle class, pre-unit, darasa la kwanza na darasa la pili sasa hivi tunao mahali hapa. Tunamshukuru Mungu, wazazi wana mwitikio mkubwa wanatuamini, na siku zote mimi huwa napenda elimu bora, kwa sababu nimejaribu kutafuta walimu ambao ni bora zaidi kuwaleta hapa ili watoto wasome vizuri. Na malengo yangu yalikuwa ni kwa ajili ya kusaidia jamii, kwa sababu mimi ni mchungaji. Sasa nikasema hii jamii inayonizunguka mahali hapa nitaisaidia vipi? Naona nitaisaidia kwa elimu. Na malengo yetu hapa ni kuwa na hiyo, tumeanza na hiyo daycare, nursery, primary, sekondari na hata chuo. Ndio malengo yetu yalivyo. Kwa sababu watoto tuliokuwa nao primary tunataka tubaki nao ili hawa hawa waende sekondari, ndio malengo yetu. Kwa hiyo tuko katika maandalizi ya kutafuta eneo lingine kubwa zaidi ya hapa ili tuweze kuihamisha shule ili tuende mahali huko. Wazazi nachowaomba waendelee kutuamini kwa sababu nimejaribu kila njia kuifanikisha shule iwe nzuri kwa kuwatafutia walimu walio bora. Walimu wangu wote hapa ni wana degree, hakuna mwalimu mwenye certificate. Wote nimeajiri walimu ambao wana degree, ambao wako vizuri katika kufundisha. Kwa hiyo nawaomba na wengine wazidi kuleta mtoto mahali hapa, kwa sababu lengo langu mimi ni kutoa elimu bora na kuwa na shule ambayo kila mzazi hapo baadaye atakuwa na hamu ya kumleta mtoto wake apate kusoma. Vitu ambavyo wanavipata tofauti na shule zingine, kwanza tunawafundisha watoto wetu kuwa na adabu nzuri. Kitu cha kwanza tunawafundisha kuwa na heshima, kwa sababu tunajua mtoto atakuwa na heshima nzuri hata shuleni anaweza akasoma vizuri. Sisi tunaletewa watoto ambao wameshindikana, lakini wanapokuja hapa wanaanza kuwa vizuri. Hiyo ndio tofauti yetu na shule zingine. Hapo watoto wanapofika wala wanapata chakula, kwa mfano kama asubuhi wanapata uji, mchana wanapata chakula cha mchana, na nina watoto ambao tunaona ambao maendeleo sio vizuri, huwa tunawabakisha mpaka saa 12 kwa ajili ya walimu kwenda kuendelea kuwafundisha, na wala watoto jioni huwa tunawapatia chakula vile vile. Sisi hatujawahi kufelisha mtoto yoyote anayetoka mahali hapa kwenda kufanya interview katika shule nyingine yoyote, hatujawahi kufelisha. Ndio maana kila mwaka inapofika mwishoni, walimu wengi wa shule zingine huwa wanatufuata hapa kwa ajili ya kuja kuchukua watoto wetu. Shule yetu iko Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, kata ya Wazo, mtaa wa Kilimahewa, eneo linaitwa Abarikiwe, ndio karibu na kwa Mama Isaac Salasala, ndio mahali tulipo. Tunaomba wazazi waendelee kutuletea watoto mahali hapa, kwa sababu tunachukua watoto kuanzia mwaka mmoja. Wazazi ambao hawana wafanyakazi nyumbani wa kuangalia watoto wanaweza wakawaleta mahali hapa na sisi tuangalia, kwa sababu tuna mambo mengi hapa, kuna mabembea, tuna michezo mingi ambayo watoto wanaweza kuyafanya kama mnavyoona mahali hapa.
Asante sana mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikiliza mkurugenzi, lakini tumsikilize na mwalimu wa shule hii hapa. Yeye ana neno lipi la kuambia wazazi, hasa wale ambao wana watoto watukutu, wana watoto wengine ambao unakuta wamenyong'onyea huko majumbani? Ana neno lipi la kuambia?
Asante. Mimi kwa majina anaitwa Grace Baraza, ni mwalimu wa hapa Faith Embassy. Nafundisha grade 1.
Nafurahi kwa Faith Embassy. Kiukweli nawakaribisha sana wakazi wote wa maeneo ya Salasala na maeneo ya karibu, watu wa Goba, watu wa Mbezi Beach, watu wa Kawe. Karibuni sana Faith Embassy. Hapa utapata elimu bora. Ukimleta mtoto wako atapata elimu bora, na sio bora elimu, kwa sababu walimu hapa wamebobea, wamesoma, wana uzoefu wa kuishi na watoto wa rika tofauti tofauti, kwa sababu tuna watoto kuanzia miaka 3 mpaka miaka 8, kwa sababu tuna mpaka grade 2. Kwa hiyo walimu hapa wamesoma, wamebobea, wana uzoefu, wana upendo. Mtoto wako atafundishwa upendo, atafundishwa utiifu, atafundishwa kumjua Mungu pia. Karibuni sana. Mimi nimesoma, nina degree, nimemaliza University of Dodoma mwaka 2021. Kiukweli kabisa mimi huwa naupenda ule msemo unaosema ukikaa na waridi lazima unukie. Kwa hiyo kwa sababu ninaamini sana watoto wa hapa wa Faith Embassy wengi ni wapole, wasikivu na wanaheshima. Kwa hiyo mtoto hata kama akija na tabia mbaya kiasi gani, yeye mwenyewe tu ataona, kwa sababu unajua maji yanajitengaga na mafuta. Kwa hiyo ataona wenzie, na kadri siku zinavyozidi kwenda ataadapti na jinsi wenzie wanavyoishi, atakuwa sawa. Na hapa pia ipo watoto wanapata nafasi ya kuenjoy, kurefresh mind. Unajua tunatoka katika familia zenye mazingira tofauti tofauti. Watoto wengi sana, wengi wao hawaonyeshi upendo, wanakuwa hawaelewi nini maana ya upendo, hawarefresh. Wakifika nyumbani kuna matatizo, wengine wanakuwa wazazi wao wanaumwa. Kwa hiyo tunawapa watoto nafasi ya kurefresh, kusahau matatizo, kusahau shida, kucheza na watoto wenzao, wapate nafasi ya kuweza kurefresh mind na kuenjoy. Kwa hiyo hapa kwenyewe pia tuna safari. Tarehe 23 watoto wote tunaenda Poripoa, watoto na walimu kwenda kurefresh mind na kuenjoy. Kwa hiyo hapa pia safari zipo. Naona wanachelewa. Faith Embassy ni sehemu salama sana ya kumleta mtoto, kwa sababu tumepokea watoto ambao walikuwa hawawezi kabisa. Lakini sasa hivi baada ya wiki mbili unaanza kuona mtoto anaonyesha mwanga, anaonyesha nuru. Kwa hiyo kama hujamleta mtoto wako Faith Embassy unachelewa. Naomba watu wote ambao watoto wao wako sehemu mbalimbali wanasoma, unaona mtoto wako yuko katika mazingira magumu, haelewi, akienda shuleni akirudi, unajua kuna sehemu nyingine mtoto anaenda tu kunywa uji na kulala. Naomba umlete mtoto wako Faith Embassy. Mtoto hata kama ameshindikana kiasi gani, atakuwa sawa na wewe mwenyewe utaona mabadiliko. Karibuni sana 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 Faith Embassy.
Kuna wazazi.